Awali ya yote, kwanza kabisa, kwa sababu tumekuja kwenye uzinduzi na mimi nimefarijika kupata nafasi hii ya kuja kuzindua Vuka Initiative. Kwa kweli ni jukumu, ni jambo jema sana sana, tujipongeze kwa hilo, kwa sababu unapokuwa unaanzisha kitu ni vizuri kuja na kampeni ambayo nadhani kila mmoja akiondoka pale atakuwa anaikumbuka au itakwenda sasa kusambaa. Hii kampeni ya Mwogeshe Mwanao hii ni muhimu sana, kwa sababu katika familia zetu hili swala huwa watu wanalipuuzia sana, lakini swala muhimu muhimu sana. Kwa hiyo nawapongezeni sana kwa kuchagua hii kampeni yenu ya Mwogeshe Mwanao. Lakini vile vile nilikuwa naangalia hapa dira ya hii taasisi kwamba itakuwa ni kimbilio kwa wote wenye changamoto za kimaisha, kwa sababu tumeamua kwamba taasisi hii iwe ni kimbilio, kwa maana kwamba sasa itapanua wigo wake na kuwafikia walengwa, kwa sababu changamoto katika maisha bado ni nyingi na zinahitajika kutafutiwa ufumbuzi. Lakini pamoja na yote, tumesema swala la upendo katika familia, tukisema kwamba kuanzia wazazi, walezi na jamii yote kwa ujumla. Na hapa wenzetu wa Vuka Initiative wameliona kwamba upendo uliopo katika familia unaongeza nguvu katika familia na kuleta mshikamano ambao unasaidia kuleta maendeleo ya pamoja. Lakini tumepata changamoto nyingi sana katika jamii zetu. Kweli tuna kazi kubwa ya kufanya, na hasa nyinyi wakina mama. Nasema hivyo kwa sababu katika jamii mama ndio anayeangalia familia katika masuala yote, kuanzia chakula, mavazi, taratibu zingine, mtoto ameoga, amelala namna gani, na hata mtoto akiugua, nenda hospitali ukaangalie pale, nani baba amebeba mtoto pale? Hakuna. Aliyebeba ni mama.
Ukiangalia mkoa wetu wa Arusha, kwa sisi ambao tumekaa kwa muda mrefu, haya aliyoyazungumza wala sio mageni. Mkoa wa Arusha umekuwa ni mkoa ambao umepata matatizo kupitia mila na desturi za mkoa wetu ni kandamizi, hasa hususan kwa mwanamke na mtoto. Lakini mkoa wetu wa Arusha pia una matatizo ya mfumo dume, ambao mfumo dume huo umetokana na mila hizo hizi za mkoa wa Arusha. Kwa hiyo ukiangalia mkoa wa Arusha katika kitaifa kwamba tuko namba ngapi, tunaongoza katika mikoa ambayo iko katika tano bora ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tuna matatizo ambayo kweli tunahitaji msaada wa mashirika kama haya ili tuweze kufanya nayo kazi kwa karibu kabisa, kuweza kujaribu kupunguza masuala ya ukatili wa kijinsia hususan kwa wanawake na watoto wa mkoa wa Arusha.
Kama shirika lisilo la kiserikali chini ya sheria ya mashirika yasiyo ya kiserikali namba 24 ya mwaka 2020 kifungu namba 12(2), ni shirika linalojishughulisha na utoaji wa elimu itakayowajengea uwezo wanawake na watoto kujitambua, kuhamasisha mapambano dhidi ya vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto. Ndugu mgeni rasmi, ndani ya taasisi tunayo kampeni ijulikanayo kama Mwogeshe Mwanao yenye kusudi la kupunguza changamoto za ukatili na unyanyasaji wa kijinsia katika jamii, ikiwemo changamoto za ukatili, unyanyasaji wa kijinsia katika jamii, ikiwemo kutambua aina mbalimbali za ukatili wa kijinsia kwa wanawake, wasichana na watoto, ambapo ukatili huo ni kama ifuatavyo: ukatili wa kimwili, Ukatili wa kisaikolojia, ukatili wa kiuchumi, ukatili wa kiafya, ukatili wa kingono pamoja na kutambua sababu zinazochangia ukatili huo wa kijinsia. Ndugu mgeni rasmi, kwa kifupi, kampeni ya Mwogeshe Mwanao inalenga kuwakumbusha wazazi, walezi na jamii kwa ujumla kuhusu jukumu la kuongeza ukaribu, upendo na mahusiano kwa watoto na kutenga muda wa malezi na ufuatiliaji wa karibu kwa watoto wetu. Ndugu mgeni rasmi, Vuka Initiative ni taasisi changa yenye malengo makubwa ya kuanza shughuli za kuitumikia jamii na kuisaidia serikali ya awamu ya 5 ya Rais John Pombe Magufuli ya kuboresha maisha kwa Watanzania wote, kwani ukimwezesha mwanamke na mtoto ni kuiwezesha jamii na taifa kwa ujumla. Tunatarajia kuandaa warsha, semina, makongamano kuwafikia wanawake na watoto ili pia tuweze kutegemea. Narudia, tunatarajia kuandaa vipindi, warsha, makongamano ya kuwafikia wanawake na watoto. Pia tunategemea kutumia mitandao ya kijamii, vyombo vya habari kueleza umuhimu wa kuongeza ukaribu wa mahusiano na ufuatiliaji na kutenga muda wa malezi kwa watoto wetu. Ndugu mgeni rasmi, tunatarajia kuanza kuwafikia watoto na wanawake katika makundi kama wanawake wafanyabiashara katika sekta rasmi na zisizo rasmi, mathalani mamalishe, wajasiriamali, wafanyakazi viwandani, wauzaji mahindi. Tumepanga kuanza katika wilaya 6 katika mkoa wa Arusha, yaani wilaya ya Arusha, Arumeru, Karatu, Longido na Arusha.